Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza maadhimisho ya uhuru kwa mwaka huu 2024 kuadhimisha uhuru wa Tanzania bara. Fedha zile zote zinakwenda kwenye shughuli za kijamii, kugusa jamii yetu. Na sisi wilaya Lindi tumefuata utaratibu huo kwa kuanza na mazoezi, lakini tutatembelea makundi yenye uhitaji, tutatembelea mahospitali, lakini pia ile 9 Disemba yenyewe tutafanya usafi katika masoko yetu wilaya ya Lindi. Tunaomba wananchi wote tujitokeze kama tulivyojitokeza leo kwenye mazoezi. Mazoezi haya ni mahususi kwa ajili ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania. Na moja kati ya vitu vya muhimu ambavyo naomba Watanzania wenzangu na Wanalindi wenzangu tujitathmini, mchango wa waliopigania uhuru wa nchi yetu. Leo mimi na wewe tuna mchango gani kwenye taifa hili? Pale ulipo unafanya kile ambacho unapaswa kufanya ili kuleta maendeleo. Watu wamevuja damu kwa ajili ya taifa letu, wamepigana, wamepambana, wamejinyima, walikuwa na uzalendo. Naomba somo la uzalendo tuendelee kuliishi katika maisha yetu. Nchi hii imetafutwa na ndo maana imekuwa na uhuru. Naomba sote twende tukajitathmini, vijana wa sasa na vijana wa mwaka ule 61. Tofauti yetu ni ipi? Tujipime, tuenzi zile tunu za taifa letu. Machache yangu ni hayo. Nizidi kuwaomba tushiriki katika shughuli zetu zote za kiserikali na za kijamii, tuzidi kujitolea, tuzidi kutathmini mchango wetu katika taifa letu. Mwisho niwakaribishe ile 9 Disemba yenyewe, twende tukafanye usafi, lakini sote kila mmoja tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho ya mwaka huu, fedha inakwenda kwenye jamii. Sisi kila mmoja akajitahidi akaguse jamii.
Leo nchi yetu inaadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Tarehe 9 Desemba mwaka 61 Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa wakoloni Waingereza. Sasa sisi kwa upande wetu, mkoa wetu wa Lindi, jambo hili au kumbukumbu hii inatukumbusha vyema sana tulikotoka na leo tuko wapi kwenye eneo la usalama. Sisi kwenye eneo la usalama, vyombo vyote vya ulinzi na usalama mkoa wa Lindi, tunawahakikishia kwamba tulipokuwa tangu mwaka 61 mpaka leo mwaka 2024, usalama mkoa wetu wa Lindi umeimarika sana. Hali yetu ya usalama ni nzuri, wananchi wanajishughulisha na shughuli zao za uzalishaji bila hofu ya uhalifu. Na niwatie moyo wananchi wa Lindi na kuwahakikishia kwamba tunaadhimisha hii miaka 63 ya uhuru tukijivunia Lindi ambayo ni salama zaidi, na tunawaahidi tutaendelea kuimarisha usalama kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili tunapokutana kukumbukia tena uhuru miaka mingine ijayo, wananchi wawe wamefaidika na usalama, kwa sababu tunajua kama watu wana usalama, kama mkoa wetu kuna usalama, basi shughuli zote za uzalishaji, shughuli za kimaendeleo zitafanyika katika mazingira ambayo yataleta tija.
TRA kama sehemu ya serikali, kama sisi viongozi wa taasisi tunaopokea maelekezo katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kiuchumi, kielimu na kiutamaduni, tumekuwa tukikusanya mapato. Na mapato hayo, mtu mtajiuliza, kama unaweza ukaangalia picha ya miaka 63 ya nyuma na leo iangalie Tanzania katika miaka ya leo ya 2024, utaona mapinduzi makubwa katika uchumi, katika viwanda, katika mashule, katika mahospitali, barabara, umeme, maji safi kwa kila mwananchi. TRA kama sehemu ya jamii, na sisi tunajiunga na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kumuunga mkono kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kwa kukusanya mapato ya serikali. TRA imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali pamoja na kuanzisha mbinu mbalimbali za kuhakikisha nchi yetu inapata mapato. Naomba tupige makofi kwa hilo, kwa TRA kuweza kuanzisha mashine za kielektroniki za EFD ambazo zinasaidia wananchi kuwa na taarifa kamili. Watu wengine nafikiri zile mashine ni za TRA, hapana. Zile mashine zinamsaidia mwananchi kuweka kumbukumbu sahihi. Hata pale anapokwenda kuomba mkopo, benki wanauliza, hivyo unafanya biashara, daftari liko wapi? Ukitumia daftari linamwagikia maji linapotea, lakini ukitumia mashine kumbukumbu zako zote zinakaa pale. Lakini pia inamsaidia mfanyabiashara kuweza kulipa kodi sahihi ambayo italingana na mauzo yake na mapato yake anayoyapata.
Lindi Manispaa leo katika jambo moja tu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuadhimisha siku ya kumbukizi ya miaka 63 ya uhuru. Tutakuwa na mambo mbalimbali, lakini leo tumeanza na jogging, tumeungana na wenzetu wa Manispaa ya Lindi. Tunawashukuru sana wote ambao tulikuwa pamoja kuanzia pale tulivyoanza jogging mpaka muda huu hapa, na tunaomba tuseme tutakuwepo leo mpaka jioni, na tutakuwa na mechi mbalimbali pamoja na mpira wa miguu. Nimejiandaa kumpiga 6-0 mstahiki meya wa Manispaa ya Lindi.
Kwa majina naitwa Enoch Steven Mapunda, ni moja ya washiriki katika zoezi la leo, zoezi la mazoezi na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuelekea katika sikukuu za kilele cha uhuru wa Tanzania. Kwa kweli siku ya leo imekuwa ni nzuri, kila mshiriki amefurahia. Ushiriki ulikuwa ni mzuri, washiriki walikuwa ni wengi katika makundi mbalimbali, kuanzia watoto, vijana, wazee pamoja na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo vyombo vyote vya dola. Kwa kweli tumefurahia, tumecheza pamoja, tumekimbia, tumefanya mazoezi ya pamoja na kila mmoja amefurahia. Na kinachofuata sasa hizi tunaenda kuangalia mechi kali kati ya madiwani wetu wa Manispaa ya Lindi na madiwani wa Mtwara. Katika yote ni katika kuelekea kilele cha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania. Upande wa mafanikio kwa mkoa wa Lindi, mimi nimekuwepo mkoa wa Lindi kwa takriban miaka 10. Nikizungumzia mafanikio kwa upande wa mkoa wa Lindi, naona mafanikio ni makubwa. Hata tukiangalia upande wa huduma za kijamii nyingi zimeboreshwa, na upande wa tukizungumzia hata upande wa hususani nizungumzia upande wa huduma za afya, elimu, huduma za maji. Toka nimefika nikizungumzia miaka ya nyuma na miaka ya sasa zimeboreka sana. Sasa hivi ukitembelea kila kijiji utakuta unapata maji safi, utajikuta unapata elimu, shule nyingi za msingi na sekondari zimejengwa.
Naitwa Fahamuni Kavajumo, ni mtumishi wa Manispaa ya Lindi. Tukiongelea swala la uhuru na jinsia kwa mkoa wa Lindi na manispaa hii ya Lindi, wanawake wameweza kushirikishwa kwenye nyanja mbalimbali, hasa kwenye ngazi za maamuzi. Tumeweza kuona sasa hivi mkoa wetu wa Lindi ama halmashauri yetu ya manispaa ya Lindi, wanawake wameingia kwenye sekta mbalimbali, lakini pia wameweza kuhudumu kwenye ofisi mbalimbali za umma wakiwa kama wafanya maamuzi. Lakini pia wanawake mkoa wa Lindi wameweza kujikita katika shughuli za uzalishaji mali. Sasa hivi wanamiliki vyanzo vya mapato, vitega uchumi wao wenyewe.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.